Yesu asifiwe. Hebu mpigie tena Yesu makofi kwa nguvu. Kipekee sana namshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kuniwezesha. Najua hii ni wiki ya pili sasa nikiwepo kipindi cha jioni, lakini pia nafanya huduma za asubuhi mara nyingine mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye ananitunza, ananihifadhi, lakini ambaye pia anaendelea kusema na watu wake kila siku. Kwa wiki hii tulikuwa tuna mada inayosema misingi mibovu inavyoathiri mtu kiroho, kifamilia na kiuchumi. Misingi mibovu inavyoathiri mtu kiroho, kifamilia na kiuchumi. Nirudie kwa wale anayeandika, misingi mibovu inavyoathiri mtu kiroho, kifamilia na kiuchumi. Tangu Jumatatu tumepitia mambo mengi na siwezi rudia kwa sababu ya muda. Tumejifunza mambo mengi japo kwenye hatua mbili tu, kwa sababu somo hili katika mchapisho wangu lina peji 21. Kwa hiyo nimesema hatua mbili tu, nikijumlisha ni kama karobo karatasi kwa wiki nzima. Kwa hiyo siku ya leo ningetamani tena tujifunze au tupitie mambo machache kulingana na muda wa ibada. Tumesimamia kitabu cha Zaburi 11 ule mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Tuna Zaburi pia 89 mstari wa 14. Zaburi 11 mstari wa 3, Zaburi 89 14. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Pointi kubwa sana tuliona kwamba kama misingi imeharibika, lakini kama misingi iliharibiwa, anayeathirika sana ni mwenye haki. Kwa wasio haki sijajua wanachokifanya, lakini Biblia inaonyesha kwamba wenye haki ndo wanaathiriwa na misingi iliyoharibika. Lakini cha pili, wanakosa cha kufanya, afanye nini? Lakini jambo la tatu ni kwamba ni kama anakosa thamani ya yeye kuwepo. Misingi inapoharibika, inapoharibiwa, unapojikuta imekushaharibika, thamani ya mwenye haki inakosekana, kuwepo kwako kunakosekana. Lakini asilimia kubwa sana unajikuta unaishi maisha ambayo si Mungu aliyoyapanga, si kiwango Mungu alichokuwekea cha maisha yako, kulingana na bidii, vipawa, vipaji, kazi unazozifanya, kulingana na unavyojituma, si kiwango chako cha maisha. Inawezekana unaishi tone tu moja ya maisha yako, kwa sababu mwanadamu hajawekewa njia moja tu ya kuishi. Inawezekana unafanya kazi, una biashara, una mambo mengine, au unafanya kitu kimoja tu. Lakini kumbuka pale Eden Mungu aliweka mito minne, aliweka nafasi ya mito minne pale. Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka zaidi ya mlango mmoja, lakini Mungu alikuwa anakusudia na alikuwa na matarajio makubwa mpaka sasa kwa mwaka 2023 mwezi wa 10 uwe kwenye level fulani ya maisha, ili uweze kufanya hasa kila ambacho Mungu alikuwekea duniani. Haleluya. Lakini jambo lingine ni kwamba moja ya kitu kinachoathiriwa na misingi ni kiroho cha mtu. Kumbuka mtu ameumbwa katika mifumo ya kiroho. Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Mungu amemfanya mtu kwa mfano na kwa sura yake. Mtu, binadamu ni udongo mwekundu, lakini mtu ni roho. Kwa hiyo mtu alipoumbwa ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu, kwa maana utashi, maadili, uelewa, maamuzi, lakini katika nafasi na level ya kiungu ndani ya mtu ambayo inaweza ikawezesha, ikarahisisha, ikafanya mambo fulani, mtu asitaabika, asiteseke. Lakini usijikute kwamba unapita kwenye changamoto mbalimbali na hujui jinsi ya kuzitatua. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba misingi, jambo la kwanza, inaathiri jambo la kiroho. Na ndio maana ukijikuta misingi imeathiriwa, misingi imeharibika, Jambo la kwanza, mtu ana nafasi na jambo la Mungu, ana nafasi na mambo mengine mengi. Kile kitu ambacho unakipa muda mrefu ndo kina thamani maishani mwako. Asilimia kubwa Mungu ana nafasi ndogo sana kwenye maisha ya watu, kwa sababu ukijaribu kucheki muda unaosoma Biblia, muda unaoabudu, muda unaoomba, muda unaojitoa kwa Mungu ni mchache sana. Inawezekana wengine wanapata nafasi Jumapili tu kwa haya masaa machache, siku zingine zote ana nafasi, lakini ana nafasi ya kuchati, kusoma, kutuma message, kupokea message, kufanya hivi na hivi, kuchati na marafiki, lakini kusoma Biblia hana nafasi. Maana yake kiroho chako kimeathiriwa kwa sehemu fulani. Na adui anajua kabisa kwamba akiathiri kiroho chako, kuna asilimia kubwa sana, zaidi ya robo tatu, atakuwa ameshaharibu maisha yako. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo maana yake anasema yeye ndo anatoa nguvu, ndo anatoa msaada wa kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kama hujakaa kwenye mfumo wa Mungu, ni vigumu sana Mungu kutoa nguvu yake. Ni vigumu sana Mungu kutoa msaada wa roho yake. Ndio maana unakuta mahali pengi unaishi maisha ya kutaabika, maisha ya masumbufu, maisha ya mahangaiko, maisha ya hofu, maisha ya mashaka na wasiwasi, kwa sababu una nguvu za Mungu ambayo inawezesha. Mungu alikuwa anatamani kila jambo lifanyike katika mfumo wake. Ndio maana anasema kila jambo mfanyalo na kila neno msemalo, yote mfanye katika jina la Yesu. Yaani kila kitu kinatakiwa kifanyike katika mfumo wa Mungu, katika uweza wa Mungu. Hata kama ni ofisi, ni mambo ya siasa, ni mambo si ya serikali, si ni mambo ya biashara, kila jambo Mungu alikuwa anatamani lifanyike katika mfumo wake ili awezeshe. Baada ya kuwezesha, ili agano lake liimarishwe. Haleluya. Liko agano. Kumbuka Ukristo ni wito. Anasema nimewatuma enendeni ulimwenguni mote. Kila mtu aliyebatizwa ni wito. Umeitwa kwenye wito. Na wito una nafasi. Lakini kumbuka wito ni muda, ni majira. Lakini kumbuka wito utakabidhi mahali fulani. Unapepo wito ni kama tenda, hiyo tenda ina muda, ina gharama yake. Kwa hiyo ina maana kwamba umeitwa kwenye Ukristo. Hatuwezi kufanya jambo lolote bila msaada wa Mungu. Na ndio maana tukasema kwamba ombi langu kwako Mungu ni unisaidie, unipe roho wako, maana bila wewe sina msaada, sitaweza jambo lolote. Yamkini nitaamua mambo lakini tofauti. Nitashindwa kuongoza familia, nitashindwa kusimamia ofisi, nitashindwa kuongoza kitengo fulani, lakini hata kile kipaji nilicho nacho hakitafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa Mungu. Hata kama umesoma, una kazi, ina marupurupu mengi, Mungu amekupa neema, unafanya biashara fulani, anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndo amekupa nguvu. Una kipaji fulani, uko kwenye nafasi fulani, si akili yako, si uwezo wako. Angeweza kuwepo mtu mwingine yoyote hapo. Mungu amekupa hiyo nafasi. Chochote unachofanya ni Mungu amekuweka hapo. Una watoto Mungu amekupa, wengine wanahangaika miaka zaidi ya 20 sasa, ana mtoto. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba, nilikuwa nasikiliza redio moja jana, mama mmoja alikuwa amempigia mtumishi akamwambia, mtumishi nisaidie, hapa ndo nimefiwa na mwanangu wa tatu sasa, kachanga. Huyu ni mwanangu wa tatu na nimemzaa, ndo tuko hapa, ndo yuko kitandani, ndo kama amekata roho. Kwa msaada wa Mungu, ule mtumishi wa Mungu akamwambia, kwanza anaathiri watoto wako ni mama yako. Lakini kiukweli si mama yako, ila alikuchukua ukiwa na miaka nadhani 2, lakini hatimaye baadaye yule mtumishi unajua akamuita mtoto na akarudi, tukasikia akilia. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba iko mifumo ambayo inajaribu kuathiri. Wataalamu fulani wanasema mambo ya utandawazi kwa sehemu fulani ni watu wanataka kutengeneza kizazi baada ya miaka fulani. Kwa hiyo wameweka mambo yao, watu wanashughulika nao asilimia kubwa sana. Kila wanachoshughulika nacho unaweka kwenye akili yako, Kinakaa kwenye moyo wako, kinatengeneza maisha yako, kinatazama, kinapeleka mtazamo wako. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa, liko kundi litakuwa na aina ya watu wanaotaka wao kwa sababu ya kutengeneza programu fulani kwenye utandawazi. Sasa Mungu anataka apate nafasi ili usiwepo kwenye hiyo ratiba hiyo, ukae kwenye mfumo wa Mungu. Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Isaya sura 29 mstari wa 13. Sikilize sauti yangu kidogo, nimetumika. Sasa anasema katika Isaya 29 13, Biblia inasema Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa unikaribia kwa kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Watu ni kweli wanakaribia, wanaimba, wanafanya vitu, utafiri ni watu wa Mungu kabisa, lakini kumbuka hapo hapo yamkini ndani pamejaa unafiki, pamejaa ila, lakini hawana Mungu kiivo. Yani si kwamba wanamcha Mungu kiivo sana, lakini kwa sababu wako mahali fulani na wanatazamia kupata huduma kadha wa kadha, labda za kichungaji, si za nini, kwenye hiyo jumuiya yao au kwenye umoja wao, kwenye taasisi yao, kuna jinsi fulani wanajihudhurisha. Lakini Mungu akiangalia kwa kipimo chake anaona kabisa ni kweli kinywa kinaongea, ni kweli kinywa kinasema, lakini moyo uko mbali. Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya jambo roho, ulimwengu wa roho unaathiri ni kiroho cha mtu. Mahali pa pili ambako ulimwengu wa roho unaathiri ni moyo wa mtu. Kumbuka moyo ndo Mungu anataka aweke neno hapo. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo moyo unahitajika kujaa neno ili usimfanye Mungu dhambi. Kumbuka dhambi si 1 2 3. Dhambi ni uasi. Si zile unahesabu 1 2 3, unajua mimi silewi, mimi sijifanyi hivi. Hiyo ni kama vichache tu, lakini kuna mengi. Kuna saa unawaza, kuna saa si unafanyaje, kuna saa unajaribu kuwaza ni watu wanafanya haya, kama sio hivi ningekuwa hivi. Mahali pengine ni Mungu ameniacha, nimemwomba hajafanya jambo, hapo ni dhambi, ni uasi. Kwa maana yake anasema kwamba moyo wa mtu unatakiwa ujae neno, hautakiwi ujae kitu kingine, neno la Mungu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kidogo nimeruka sana, nimeenda peji ya 18. Kuna kitu nataka niongee kidogo. Peji ya 18. Anasema madhara yatokanao na misingi ya haki iliyopotoshwa. Madhara yatokanao na misingi ya haki iliyopotoshwa. Madhara yatokanao na misingi ya haki iliyopotoshwa. Kile kitabu cha Ezekiel sura 22 mstari wa 13. Ezekiel 22, Ezekiel 22:13, Biblia inasema basi tazama, nimeipiga kofi hiyo faida uliyoipata kwa njia isiyo haki, na hiyo damu yako iliyokuwa na, anasema na hiyo damu yako iliyokuwa kati yako. Labda nirudie tena. Basi tazama, nimeipiga kofi hiyo faida uliyoipata kwa njia isiyo haki, na hiyo damu yako iliyo kati yako. Mungu anaporomosha uchumi wa mtu kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, damu zilizomwagwa kwenye kisasa alichotokea. Labda unajua au hujui, haijalishi unajua hujui, lakini inaathiri. Jambo la pili, haki zilizopotoshwa, watu waliokanyagwa haki zao. Kuna mtu alikuwa na nafasi kwenye familia ya kwenu, kwenye jamii ya kwenu, alikuwa anatakiwa atoe haki, watu fulani wanyonge, akakanyaga haki ya mtu. Labda mwenzako mmoja, labda ni baba, ni ndugu yako, labda si ni nani wako, alikuwa yuko kwenye nafasi fulani, inawezekana serikalini, kwenye jamii, alitakiwa afanye jambo fulani kwa watu, lakini akapotosha haki, akakanyaga haki za watu. Kuna kelele nyingi lakini kuna mashutumu mengi ya watu ambao alikuwa anatakiwa afanyiwe kitu akufanyiwa. Alifika pale anatakiwa afanye jambo fulani akufanyiwa. Sasa jambo la kwanza, Mungu anasema nitapiga kofi faida.
Kila jambo unalolifanya haliendi. Unafanya mambo pale anapotaka kufika mwisho yanaporomoka. Unashangaa umeshika fedha zinatawanyishwa. Unashika fedha hazifanyi maendeleo, zinaingia kwenye mambo mengine. Pointi yangu inasema kufanikiwa kwenye haki panakuwa pagumu kila wanapo, anasema kila wanachokifanya hawaoni faida au faida inapigwa. Anayepiga faida ni Mungu, si shetani, si mapepo, Mungu mwenyewe. Watu wengi sana kwenye maombi yao wanapambana na shetani, wanapambana na mapepo, wanapambana si na watu fulani, ni ule pale ofisini ndo ananiloga. Lakini kuna watu wengine Mungu ndo anapiga faida yao, Mungu ndo anashughulika nao. Kwa sababu gani? Kuna madai yamesimama mbele za Mungu, watu ambao wanapiga kelele. Wakati nilikuwa namwombea mtu mmoja wiki hii, moja ya jambo ambalo yale maroho ya mizimu yalikuwa anasema ni kwamba sisi tunamzuia kwa sababu tulikubaliana ili watajirike watatupa hiki na hiki na hiki, lazima watachinja, lazima watatupa watu. Lakini anasema mbili, kwa nini tunapambana naye? Babu yake labda ilikuwa 1700, labda 1600, aliwachinja watoto ambao walikuwa ni mataira, wale watoto wote ambao ni walemavu. Anasema alikuwa anawakamata na kukusanya wote, anaenda kuwachinjia chooni hao. Kwa hiyo wote lile eneo babu alikuwa anawakusanya, anaenda kuwachinjia chooni hao. Anasema kwa hiyo hiyo tuna nafasi naye, na hapa tuko kisheria, si jambo la kututoa hivyo hivyo tu. Wananiambia si jambo la kukemea tu, si jambo la kututoa tu, hapa tuko kuna damu za walemavu. Lakini hapa walinyang'anya mali za watu. Ule babu kwa sababu alikuwa mfalme. Ule babu kwa sababu alikuwa mfalme. Sasa mfalme alikuwa mangi, alikuwa anatuma jeshi lake kwenda kunyang'anya watu vitu vyao. Wananyang'anya ng'ombe, wananyang'anya mbuzi, ananyang'anya wake za watu, anafanya anachotaka, yani anaweza akaua tu. Sasa leo hiki ni kizazi karibu cha tano yani. Walishapita watoto wa huyo babu, wamepita si wajukuu wake. Hiki ni kama kitukuu, lakini bado anateseka. Anasoma PhD ya tatu ya udaktari, lakini ni kwa tatizo, ni kwa usumbufu mwingi. Kichwa kinasumbua, macho mara nyingine karibu yanapofuka. Shida ni kwamba anasema ile damu iliyomwagika kule ambako aliturusha, kule ambako alitunyang'anya, tuna haki ya kukandamiza maisha yake. Lakini mahali pengine ilibidi tuingie kwenye rehema sana, ili Mungu awe upande wake aweze kumtetea, kwa sababu kama kuna damu iliyomwagika mahali ya hukumu ya kwanza ni hukumu ya Mungu, wala si hukumu ya mtu, wala si hukumu ya miungu. Hukumu ya kwanza ni hukumu ya Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 8. Kutoka ile sura 23 mstari wa 8. Anasema nao wasipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Usipokee rushwa, kwa maana rushwa inapofusha. Si inapofusha tu, rushwa inaondoa maono, inapambana na ndoto yako. Uoni cha kufanya, uoni fursa, uoni mbadala. Yamkini sio wewe, lakini kuna mtu alikula rushwa mahali. Alikuwa ni wa kizazi chako huyo, alikuwa labda ni babu, ni baba yako. Baada ya hapo kuna haki ya kukandamizwa, ya kuonewa. Kwa nini unaonewa? Kwa sababu kuna mahali mtu alifungua mlango, na alipofungua mlango roho ya mateso ikapata nafasi. Lakini kwa nini ilipata nafasi? Kuna kelele ya watu. Kuna mtu alitakiwa asainiwe barua tu, akazungushwa mpaka akakosa. Lakini kuna mtu alikuwa apate nafasi nzuri tu aishi vizuri na watoto wake na jamii fulani, lakini kwa sababu hana chochote amezuiwa, yuko mtaani tu. Lakini kuna watu wengine walitakiwa kukaa kwenye nafasi fulani, hawako kwenye nafasi fulani kwa sababu hana mtu wa kumsemea. Si unanielewa? Yaani alitakiwa akae mahali fulani kwa sababu ya elimu yake, Kwa sababu ya vyeti vyake, lakini hayuko kwenye hiyo nafasi. Kwa nini hayuko hapo? Ana mtu wa kumsemea, ana mtu wa kumpitisha. Wako watu wengine kabisa ambao ilikuwa haiwahusu, wako kule, na kwa sababu ile si nafasi yake, na kwa sababu hiyo si kipaji chake, anafanya ndivyo sivyo. Lakini yamkini amekaa pale hajui chochote, hajasoma hiyo elimu, hajasoma hicho kitu, lakini yuko pale kwa sababu ana ndugu yake amemuingiza hapo. Lakini kuna mtu anatembea na cheti mtaani. Lakini kuna mtu anaokota chupa akauza shilingi 50. Alikuwa na nafasi lakini imezuiwa na mtu. Kwa maana yake anasema kwamba usipokee rushwa kwa sababu itapofusha. Si kwamba itakupofusha macho ya kawaida, lakini itapofusha ile mtazamo wako, yale maono, zile ndoto ambazo ulikuwa nazo zinapofushwa. Unanyimwa macho ya kuona fursa. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pointi nyingine anasema palipopotoshwa haki, hata mtu akifanya kitu na mtu au biashara anarushwa. Hata ukiingia mkataba na mtu ukafanya kitu biashara, mkakubaliana kabisa tutafanya hivi, tutapata faida hivi, mwenzako anakurusha. Kwa nini anakurusha? Kwa sababu kuna mahali mtu mmoja alifanya dhuluma mahali. Kuna mtu alifanya dhuluma, lakini kuna mtu alinyang'anya mahali kwa ubabe wake. Kaona yeye ni mbabe kwa sababu ana nafasi. Yeye ni mbabe maana ana cheo. Yeye ni mbabe maana ana nguvu. Kwa hiyo akafanya hiyo. Sasa kizazi chake kinaishi kwenye mkandamizo fulani. Moja, kinaishi kwenye tamko la laana ya Mungu. Lakini jambo la pili, wanaishi chini ya hukumu na chini ya adhabu ya mizimu. Kwa hiyo hamna kitu kinafanyika, au elimu inasumbua, ndoa inasumbua, uchumi haueleweki, pesa inapatikana inapotea, pesa inapatikana haifanyi chochote. Yesu asifiwe. Pigie tena Yesu makofi mengi. Palipopotoshwa haki, hata mtu akifanya kitu na mtu au biashara anarushwa. Mara nyingine hata mtu kupanda cheo kazini au kupata stahiki zake kunakuwa kugumu. Kuna mahali haki zilikanyagwa. Wako watu wanapiga kelele miaka na miaka, sio jana, sio juzi, miaka ya nyuma huko. Watu walifanya vituko vyao. Watu waliotokana na zile familia za machifu, sio za mamangi. Watu walikanyagwa haki zao. Mtu alikuwa na nafasi fulani, ni mbabe mwenye nguvu, alikuwa ni mjumbe wa Mangi, akafanya alivyofanya. Leo kizazi chake vinakula faida ya madhara alichofanya babu yao. Kwa hiyo anasema hata kupanda cheo ofisini ni kazi, lakini hata kupata stahiki zake, amefanya kazi yako, maslahi yake apewi. Kwa nini apewi? Anapambana, anafikiri ni watu, anapambana na bosi, anapambana si watu, sio bosi. Bosi kuna oda amepata rohoni mwake kwamba mzuie huyu kwa sababu hana haki. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali walipotosha kitu cha mtu, kuna mahali walinyang'anya mahali, kuna mahali waliiba kitu. Babu yao alifanya biashara na mtu, babu yeye huyo alikuwa anafanya biashara naye hana nafasi. Umemwamini mtu tu, kasema kwa sababu mimi niko kazini bwana, tufungue biashara, wewe utasimamia, lakini tukipata 100 tutagawana 50 kwa 50 baada ya kutoa mtaji. Lakini ule mwenzako akipata 50, akipata 100 anatoa kwanza hapo 50, alafu analeta 51. Kwa hiyo mnagawana 25 25. Lakini kwa ujumla yeye amepata 75. Atafanya hivyo kwa sababu una habari, unaenda kazini, una nafasi, hujui kwamba anaiba. Lakini kuna kipindi ambacho ulimwengu wa roho utaanza kutengeneza madai, na bahati mbaya sana ulimwengu wa roho unaanza kutengeneza vita na watu ambao hata hawakuhusika. Labda ni kizazi cha tatu, aliyefanya ameshapita, watoto wako wameshapita, hiki ni kizazi chake cha tatu kinaanza kupata shida, hakina habari yoyote, haijalishi unajua au hujui, lakini kwa sababu kuna kitu kimesimama ulimwengu wa roho, yako madai na yanawatesa na yanawasumbua. Na ndio maana sasa Mungu akatoa kujifunza ili somo la misingi ili tujue jinsi ya kushughulika na jinsi ya kujinasua kwenye madhara mbalimbali yanayosumbua maisha yetu na vizazi vyetu na maisha yetu.
Piga Yesu makofi. Naomba usimame mahali ulipo. Simama pale ulipo. Ukitaka zaidi kuna Evening Glory, tunaendelea kujifunza. Hata ndimi elfu elfu na Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya.
Ya
Kwa Bwana
alikufa
alikufa Kalvari. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, amen. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Kalvari.
Haleluya, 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 amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Haleluya, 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 amen.
Haleluya, haleluya, amen.
Weka mkono wako juu kabisa, tuende tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele yako. Asante Bwana kwa neno lako, kwa ujumbe huu. Kuna maeneo mengi kwenye maisha yangu nimekwama, kuna mazuio mengi kwenye maisha yangu pamoja na familia yangu, pamoja na kizazi changu na kazi mbalimbali ninazozifanya. Asante Bwana kwa kuachilia ufunuo huu. Baba, naomba rehema, kizazi nilichozaliwa, familia niliyozaliwa, kule upande wa baba, kule upande wa mama, haki za watu ambao zilikandamizwa, roho ya rushwa, kupotosha haki, roho ya mkandamizo. Baba, naomba rehema, roho ya kurusha, roho ya kunyang'anya. Siku ya leo naomba rehema kwa damu ya Yesu. Kwa sauti naomba rehema siku ya leo. Bwana unisamehe, iachilie damu yako. Mahali pengine kuna tamko lako, kuna kinywa chako, kuna laana yako, kuna adhabu yako. Baba, ninatubia ile hasira yako, ile ghadhabu yako kwa njia ya damu ya Yesu. Ninasogelea, ninakaribia kiti cha rehema kwa damu ya Yesu. Baba, ni rehemu mambo yaliyofanyika kule nilikozaliwa, kizazi cha babu yangu, ukoo wa kwetu. Mungu nisamehe, imekuwa sababu ya mateso, ya mahangaiko. Siku ya leo damu ya Yesu ikanyamazishe, ikafute yale madai, zile kelele, yale mashtaka, yale mashutumu yaliyosimama, watu walionyang'anywa kwa damu ya Yesu. Siku ya leo hiyo damu ya Yesu ikanyamazishe zile sauti, yale madai kwa damu ya Yesu. Damu ya rehema, damu yenye haki ikaniondolee hasira yako, ghadhabu yako, laana yako. Baba, naomba rehema, uzao wangu, kizazi changu, kazi zangu zote. Baba wa rehema, maisha ambayo ninayo si ulioyapanga, si ulioyakusudia. Bado kuna maisha makubwa, lakini yamezuiliwa. Nimenyimwa kuona fursa, mitazamo yangu imeshikiliwa, fikira zangu zimekamatiwa. Siku ya leo kuna haki zangu zimezuiliwa kwa njia ya damu ya Yesu. Najinasua, ninajiondoa, najitenganisha na kila kelele na kila madai na ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu na ghadhabu ya miungu na ile ya mizimu kwa damu ya Yesu. Baba, rehema zako Zifanye kazi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, kwa damu ya Yesu. Naituma damu ya Yesu kwenda kukomboa nafsi yangu, moyo wangu, maisha yangu, pale ambapo yameshikiliwa lile gereza la pale nilikozaliwa, siku ya leo linatikisika, linaachia vitu vyangu. Kila aina ya makaburi yanaachia vitu vyangu, kila aina ya matamko, laana ya maneno leo inavunjika kwa damu ya Yesu. Maneno ya mauti, maneno ya laana kwa damu ya Yesu yanafutika, yananiachilia, yanaachilia miradi yangu, fursa zangu, haki zangu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema tena kwa damu ya Yesu. Nakomboa uzao wangu na kizazi changu na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Levo ya maisha yangu ninaikomboa leo kwa damu ya Yesu. Kila nitakachogusa, kila nitakachofanya kibarikiwe kwa damu ya Yesu. Twende mbele za Mungu. Mungu wa rehema, niko mbele yako wakati Bwana. Kuna kelele nyingi, watu walionyang'anywa vitu vyao, wengine yamkini ni yatima, yamkini ni wajane, ni watu wanyonge waliokanyagwa na familia niliyozaliwa, kizazi nilichotoka. Wako waliopiga kelele hata wamekufa, lakini ardhi ina taarifa zao, ardhi ina ripoti zao. Ndio maana kuna mahali nimezuilika, sijaishi maisha ulioyapanga, uliokusudia. E Bwana, levo na kiwango cha maisha bado kimezuiliwa. Kuna mazuio mengi, kuna vikwazo vingi kwa sababu ya mambo yaliyofanyika. Tamko lako la laana, ninaachilia damu iliyothaminiwa, damu iliyoruhusika. Ora boria mandarabasaka ora maya mandorie mesa, kwa damu Yesu aliye hai. Riko rabo ya masaka, watu waliokamatwa akili zao kule mashuleni, ndoa ambao zimepigwa, riko raba ya masaka, watu ambao wameshughulikiwa kwenye biashara zao, kule kazini, kule ofisini, watu ambao wanazurura mtaani wanaokota chupa lakini sio haki yao. Oria mandoria masaya, watu ambao wanalala kwenye mabaraza, Mungu sio haki yao. Wanaolala mitaroni sio haki yao. Wanaolala kule stendi sio haki yao. Riko raba ya masaka, ile mizimu ambayo imekamatia, ile mizimu ambayo imeshikilia, imekamata akili za watu, imekamata ndoa za watu, watu wamezuiliwa, hawaolewi, hawafanyi biashara. Rabori ya Masaya, ninaachilia damu ya Yesu. Kora ya mande, ninaachilia damu ya Yesu. Riko robo ya Masaya, ninaachilia damu ya Yesu ili kufanya utakaso, ili kufanya ukombozi. Ninawanasua mikono yao, miguu yao, nyota zao, vibali vyao, rabosaka, waliopigwa na wachawi na washirikina, wachawi toka, achia wachawi, mizimu achia, miungu achia, kwa damu ya Yesu. Baba, ingilia kati, pigana vita, kuomboa mikono, kuomboa hatua zao. Rabo ya Masaya, Baba wa rehema, achilia damu yako kwenye zile nyota, kwenye nafasi zao, iachilie neema kwa damu ya Yesu. Moto wake kila mahali nafsi iko imekamatwa, moto wake waliokamatwa, moto waka, moto lipuka, radi tepeleka, peleka tetemeko. Ninaachilia uweza, ninaachilia moto, fire, ninaachilia uweza wako, ule moto wa Yesu. Baba, ninaachilia uweza wako katika damu ya Yesu aliye. Piga Yesu makofi mengi mengi mengi. Ongeza makofi mengi mengi. Hujaambiwa ukate maombi, nimekuambia piga makofi, piga makofi mengi mengi. Mengi mengi, tena na tena na tena. Na tena na tena.